Shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika ajenda hii iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanze kwanza kwa kuutazama uchumi wetu na jinsi tulivyojipanga. Sisi sote tunatambua kwamba tuna Vision 2025. Na hii vision tukakubaliana kwamba tutaicascade in 5 years plans. Plani ya pili tulionayo leo hii ni plani ya kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa viwanda. Sasa tunafikaje pale kwenye uchumi wa viwanda? Mheshimiwa Mpango pamoja na timu yako mmeweka vizuri sana katika hotuba yenu na katika maelezo ambayo tumeyapata. Sasa sisi tunaitafasiri vipi na kuielewa na kuhakikisha kwamba ina add value na kumwezesha kila Mtanzania aweze kusema kwamba yuko kwenye uchumi wa viwanda na anaishi maisha bora kuliko alivyokuwa zamani. Tuangalie kwanza nchi yetu imeajiri au ina watu wetu wanashughulika na kitu gani kwanza, asilimia kubwa. Tukiangalia tunakuta kwamba wananchi wengi wanashughulika na kilimo. Sasa viwanda vyetu vingi vielekezwe wapi? Na tutambue kwamba kuna viwanda angalau kategori tatu. Kuna viwanda vikubwa, mahitaji yake ni tofauti. Kuna viwanda vya kati, mahitaji yake ni tofauti. Na kuna viwanda vidogo ambavyo vitaweza kuajiri au kuwafanya wananchi wa kawaida washiriki wote. Lakini vyote hivi vinahitaji mazingira yanayoeleweka. Nirudie tena, nilishawahi kusema katika eneo letu la kwanza kabisa ambalo tuliinvest heavily lilikuwa ni eneo la madini. Mwekezaji anapokuja kwenye madini, anachukua madini anahama nayo. Tukawapa incentive za kutosha, wakaendelea wakawekeza kwenye madini. Sasa hivi tuko kwenye viwanda. Viwanda hivi vinatakiwa vipewe incentive. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kitu kimoja tu. Mtu yeyote atakayekuja hapa atakuta ardhi, atakuta wananchi ambao watashiriki, atakuja na expertise na capital. Baada ya kuja navyo hivyo vitu atajenga kiwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijawahi kuona hata mtu mmoja amejenga kiwanda akakibeba. Tuseme kwa mfano ametoka London, akakibeba akaenda nacho London. Tuwape incentive hii hawa watu wajenge viwanda, hawatavibeba kutoka hapa kwenda navyo London. Madini tuliwapa incentive wakabeba wakaenda nayo. Leo tuna mashimo baadhi ya sehemu. Kwa hivyo nisisitize sasa hili la kilimo. Niipongeze kwanza serikali, imeweka miundombinu kwa ajili ya kupata umeme. Je, huu umeme mkubwa tunaojenga, kama hatuwezeshi kuwa na viwanda vya kukonsume huu umeme, si tutaanza kuexport huu umeme badala ya kuadd value ndani na kusababisha watu wakapata ajira. Watakapopata ajira watalipa pay as you earn, na zile pesa zitazunguka mfukoni mwa wananchi. Kwa hivyo tunapokuwa na kilimo, nichukule mfano mzuri tu wa pamba. Enzi ya Mwalimu, pamba ilikuwa inanunuliwa na vyama vya ushirika, na vyama vya ushirika vilikuwa heavily subsidized. Tulikuwa na viwanda ginneries vya kati na tulikuwa na viwanda vikubwa vya nguo.
Vyote hivi vilikufa kwa nini? Hebu angalieni leo China. Wengi tunavaa nguo kutoka China, wengi tunavaa nguo kutoka India. Policy yao kuhusu viwanda vya nguo ni nini? Huwezi kuwa na kiwanda cha nguo bila serikali kuwa involved in one way or another. Kwanza kumbuka kwamba unahitaji a minimum ya kama dola milioni 50 ili uweze kununua raw material ambayo ni pamba, uweze kurani mwaka mzima. Pamba ile utaihifadhi kwa mwaka mzima, kwa sababu pamba utakapokuwa unanunua ni msimu, na sana sana ni miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu msimu umefungwa. Je, hiyo pamba utakayostahili kuwa nayo kwa mwaka mzima, si lazima uwe na capital ya kutosha? Sasa kama una hela zako nyingi, utabidi huwezi kuwa na cash money, itabidi ukakope. Na kama unataka kukopa, hiyo interest rate ikoje? Hebu tufikirie leo hii kama kila Mtanzania anayevaa nguo kutoka China asivae nguo kwa kusevu dola 10 tu, Watanzania wote tuko milioni ngapi? Tuko milioni 55. Lakini dola 10 tu kila mtu asevu, anunue nguo ya hapa, ili hiyo hela dola 10 izunguke kwenye uchumi wetu, tutakuwa tumezungusha hela kiasi gani? Hela hizo zitakapokuwa zimezunguka, si zitanunua vitu vingine ambavyo vimelipiwa ushuru. Ushuru huo utaupata kutokana na hiyo dola 10 kuwa imezunguka kwenye uchumi wako, ukaweza kuwezesha uchumi wako kukua. Kwa nini hawa watu wenye viwanda vya nguo wasipewe tax holiday au incentive kubwa hata ya kusave dola 10 tu kwa kila nguo? Hilo ni jambo ambalo tulitazame. Tutazame, je, watu wangapi watakuwa wameajiriwa kwenye viwanda vya nguo? Angalia Mwatex, Mutex, Kiltex na kila mahala ambapo kulikuwa kuna viwanda kama hivi, vilikuwa vinaajiri watu wangapi? Na kumbuka Mwatex wakati ule kilikuwa kinaajiri zaidi ya watu 1000. Wacha hapo, wako kwenye wale wa kutengeneza zile nyuzi, viwanda vile vya kati vya kuchambua pamba, kulikuweko sijui Bukumbi, Buchosa, sijui wapi, kulikuwa na jineli karibu jineli 20 katika Kasamwa, katika ile ilikuwa inaitwa Nyanza Cooperative, Victoria Federation kwanza, alafu ikawa Nyanza, zikaja Hishireku na sehemu zote zile. Zote hizo leo hazipo. Maana yake wale wafanyakazi hawapo, na kwa sababu wale wafanyakazi hawapo, hakuna pay as you earn, na kwa sababu wale wafanyakazi hawapo, hawana hela ambayo itawawezesha kusaidia kiwanda cha chumvi Uvinza, kwa sababu wangeweza kununua chumvi. Tuangalie ile trickle down na jinsi ambavyo tunaweza tuka-affect. Kwa hivyo mipango yetu iangalie wapi tuinvesti, wapi tutoe msamaha ili tuwezeshe viwanda vyetu na watu wetu waweze kupata faida kubwa. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, najua rafiki yangu Dr. Mpango una akili sana na naibu wako, hebu panueni zaidi tuione hivyo, na mshawishi serikali yote kwa pamoja tuweze kuangalia kwa namna gani sasa tutoke tulipo tuweze kweli kuwa nchi ya viwanda. Hatuwezi kuwa tunaimba tu bila kuangalia watu wengi ambao wanaguswa na eneo gani. Tuangalie labda tena eneo la service au transport. Tunajenga SGR, very good plan, very long looking, kama ambavyo Wajerumani walikuwa wanaangalia kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka kote walikuwa wanakwenda kuchukua raw materials. Sasa uchumi umebadilika, tunahitaji kujenga reli hii ili tuletee faida. Hatuwezi kujenga reli kwa ajili ya abiria wa kibinadamu tu. Tujenge hii reli tukiwa na Thinking kwamba reli itakapofika Mwanza iweze kutusaidia kubeba mizigo yetu tuweze kuiexport au tuweze kupeleka raw material kwenye viwanda vidogo vidogo ambavyo vimeajiri watu wengi. Tuna daraja zuri sana na natumaini litaanza kujengwa hivi karibuni pale la Kigongo Busisi. Very good decision again. Watu sasa hivi kwa sababu ya usafiri kutoka Kigongo kwenda Busisi anajipanga, wakati mwingine malori anajipanga kuanzia saa 6 mchana linakuja linavuka saa 6 usiku. Hayo ni masaa 12. Lakini kama tutakuwa na lile daraja litatumia dakika 4 tu kutoka Kigongo kwenda Busisi na kuendelea na safari zake. Tutakuwa tumesave time na tutakuwa tumemwezesha huyo mtu kufanya business haraka zaidi. Lakini sasa tu add value, kwa sababu vile vile pale Fela kutakuwa na dry port. Sasa hatuwezi tu tukawa tunaleta mizigo inayotoka nje tukaiweka pale Fela, halafu wananchi kutoka DRC, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda wanachukua mizigo kutoka bandarini na kupitisha pale kwenye daraja. Lazima tuwe na mpango mkakati wa kujenga maeneo yanayoitwa ya biashara kubwa, business centers. Ikiwezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuwe na business center kubwa, vifaa badala ya watu kwenda kununua Guangzhou, watu walete au tuwashawishi wale wanao wenye maviwanda kule Guangzhou walete pale sehemu Mwanza au eneo lolote karibu hapo. Sasa vinguo au vifaa vyote vinavyoletwa pale vinaletwa tax free. Vikiwa tax free, Mtanzania unapokwenda kununua pale unalipia ushuru, unachukua vile vifaa vyako unaweza kuvitumia. Lakini mtu anayetoka Rwanda, Kongo, Burundi ananunua pale anapeleka Rwanda bila tax. Kikubwa ambacho mimi nakiona, tuna shida kubwa ya uoga na vile vile tuna shida kubwa ya kutoona kwamba ya kuona kama tutaibiwa. Tupige brain, tuweke control, tuweke system ambazo zitatuwezesha. Leo hii vifaa vinavyokuwa hapa unakuwa unaviona kwamba huyu ameleta mizigo ya shilingi ya dola milioni 1. Katika mizigo ya dola milioni 1, milioni labda 500,000 ameziuza locally, 500,000 ameziuza, amezi re-export baada ya kuwa ame-import. Lakini kwa sababu tuna wasiwasi inakuwa ni tatizo. Nitoe mfano tu, tulikuwa na wasiwasi kweli kutumia hata hii, tuliyapenda sana makaratasi. Lakini leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, you could see hapa kwenye meza zetu, meza zetu ni safi, hazina matatizo, and you will save a lot of money. Tumedare. Rais wetu ni very daring. Let all of us be daring. Today kufanya, tukifanya makosa tumwambie hapa nimekosea, nipe nafasi. Kama anaona hawezi kukupa nafasi akutumbue, halafu tuendelee mbele. Mwingine atakuja na yeye kama ni daring, mwishoni ataona hawa wamefanya hivi kwa nia njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie tourism. Tourism again, nimeiona hata humu kwamba tunanunua ndege tunaimarisha ya Tanzania. Very good, brilliant. Na matokeo yake tunayaona. Na trickle down again nimeshaizungumza. Ndege zetu sasa zinaruka kwenda Mumbai, zikija na Watanzania wanakuleta mizigo, unakuja na watalii, watalii wanakwenda kwenye mbuga, watu kwenda kwenye mbuga hawaendi na ndege, wanaenda na Land Rover ambazo zinaendeshwa na Watanzania. Wakifika mlima Kilimanjaro kwa rafiki yangu Serasini, wale wanaozunguka ule mlima Wanakuwa wapagazi, wamegain, wanapanda kwenda mlima Kilimanjaro. Hiyo ndio trickle down ya uchumi na ndege zetu. Sasa tusiishie hapo. Wenzetu wa ATC wana mpango wa mpaka 2021. Let us look beyond that. Tumeleta Dreamliner 8 mbili. Let us think of having Dreamliner 9 mbili zingine za market ya kwenda Israel, kwenda Ufaransa. Watu wengi wanaokuja hapa sasa hivi ukiangalia, nilikuwa naangalia kwenye TV jinsi ninavyoona Waisraeli wanavyokuja wengi na wanalalamika. Bahati nzuri na rafiki zangu wawili watatu kule walikuwa wananiambiaje, hivi nchi yenu inashindwaje kuwe na flight angalau mara tatu kwa mwezi, kwa wiki kuja Israel ili zitupunguzie gharama, kwa sababu tunapokuja Tanzania ndege tunazozikuja nazo tunachata mandege makubwa, it becomes very expensive, kwa sababu anaenda mara moja, akirudisha basi anaendelea kule, anaanza kutafuta market nyingine. Lakini kama tutakuwa na daily, na yani 3 times per week labda kutoka Tel Aviv na pale Israel kuja hapa, tutapata watalii wengi zaidi. Kwa hivyo we should not be afraid. Let us dare again to bring Dreamliner 9 mwaka 2023 mwaka 2024. Na kwa biashara ya ndege, ndege hainunuliwi hivi hivi. You buy a slot. Unapo buy a slot, wanaweka kwenye kiwanda. Jinsi ndege zinavyokwenda, kama inafikia time yako ndivyo ndege inatoka. Na kwenye kiwanda kama umeweka, wana plani vizuri kwamba itakapofika wakati wa kuweka engine, engine itakuwa imetolewa Rolls Royce, imefika kwenye kiwanda, inafungwa pale. Pale itakapofika wewe ndio uko unahangaika hangaika, inafika wakati wa kuwekewa engine, engine hazipo, huwa hawasubiri. Inapita engine itakwenda ifungwe huko pembeni. Ndio sababu ndugu zangu hapo wakati fulani, wakati tunaleta ile Dreamliner 8 ya kwanza, kwa sababu tulinunua haraka haraka, time ya kuiwekea engine ilikuwa imeshapita, slot yake ikawa imepita, engine zikafungwa nje, watu wakaanza kusema mmenunua ndege ambazo sio zina engine sio za Rolls Royce. Kumbe ile tumenunua slot ilikuwa ni too short, muda ukawa umepita wa kufunga zile engine, zikafungwa baadaye. Hivi hamkuona aibu siku zinafika hapa na zina Rolls Royce? Hao na wasema wanajijua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie umeme. Umeme tulio nao sasa hivi, we are looking at 2150 megawatt very shortly. Lakini kwa nchi kama ya kwetu, kama kweli tutafata mipango na tutaplani kama ninavyoshauri, huo hautatosha, na lazima tuwe na mix. Maji yakikauka kama inatokea, siombei hilo, lazima tuwe na alternative. We should be thinking again kwenye mipango yetu ya viwanda hii, tuwe na umeme mwingine mkubwa wa level ya at least 3000, 5000 megawatts za makaa ya mawe. Kufua vyuma hapa, umeme unaohitajika sio huu mnaozungumzia. Kiwanda kimoja kinaweza kikahitaji 200 megawatts, na ndivyo hivyo viwanda vikubwa tunavyovizungumzia hapa. Mliokaa mbele, kaeni kwa pamoja, chakateni, tusitoe nafasi kwa watu ambao hawana environment nzuri kama sisi kupata. Hizi ninayo moja, kuna kiwanda hapo nchi jirani, sitaki kuitaja, nyuma yake imeandikwa His Excellence something car, halafu mwisho kuna E. Wamejenga kiwanda na kilikuwa kijengwe hapa. Kinachoniuma zaidi sasa hivi wanatengeneza magari ya kutumia umeme Nchi hiyo na hao watu ni I brought them here. The bureaucracy we have in our system is so bad. Mwishowe wakaenda Rwanda. Volkswagen sasa hivi zinatengeneza Rwanda, zilikuwa zijengwe hapa. Hebu tupunguze hii bureaucracy. Nirudie kwa kumalizia, anayejenga kiwanda hapa hata kinyanyua kwenda nacho. Hebu punguzeni hizo bureaucracy. Kama ataleta figisu figisu na kutaka kutuibia, hata kibeba, muondoweni, wekeni wataalamu wengine. Watanzania watakuwa wamejifunza, wataendeleza hicho kiwanda. It should not take 6 months to discuss issue ya kiwanda. Anaambiwa nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Hivi kwa nini wenzetu wana discuss mara moja mara mbili? I have so many bad experiences ya kuleta wataalamu au kuleta viwanda hapa, alafu mambo yanakuwa hivyo hivyo. Tubadilike. We should be business minded. We should be business minded. Halafu wote tutumie coconut. Wote humu ndani. Nilikuwa namsikiliza waziri mmoja kwenye baraza la Obasanjo Nigeria, anazungumzia jinsi ambavyo tunakuwa tuna sita sita na jinsi ambavyo hatuwezi kutoa maamuzi. Lakini kumbukeni, dakika moja ikipita, ukitaka kuirudisha nenda kaburini. Utaikuta kaburini umeshakufa. Kwa sababu ikishapita unasogea kaburini, ukishapita dakika nyingine unasogea. Na wote jinsi tunavyosherehekea mwaka mpya, yani sherehe za kuzaliwa, kumbuka unasogea kaburini. Asanteni sana, kushukuru sana mwenyekiti.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.